Sasa leo tunajifunza furaha. Biblia inasema furahini, tena nasema furahini katika Bwana. Tunapozungumza furaha, ni kile kitu kinachokupa furaha moyoni mwako. Hata kama nje hutacheka, lakini roho yako ina furaha, ina amani. Kile kitu kinachokupa amani kinategemeana kati ya mtu na mtu, kati ya jamii na jamii, ni kipi? Yuko mwingine furaha yake ni inaletwa na kupata mtoto. Akipata mtoto anakuwa na furaha moyoni. Yuko mwingine akipata mume anakuwa na furaha moyoni. Yuko mwingine akipata hela anakuwa na furaha moyoni. Yuko mwingine kufanya biashara, kuuza matikiti maji, nguo, anapata furaha moyoni. Yuko mwingine furaha yake huletwa na ulevi, huletwa na ukahaba, huletwa na tukio lile akienda mpirani ndio anafurahi tu akiwa kwenye mpira. Anafurahia akiwa kwenye ngoma, kwenye disco. Anafurahia akienda kwa mganga wa kienyeji. Anafurahia akipewa mafuta na maji. Anafurahia akipata kazi, ndio anafurahi. Kile kitu kinamletea furaha. Akila wali anafurahi sana, akila ndizi anafurahi sana, akipata pizza, baga anafurahi sana. Na yuko mwingine hufurahishwa na vitu kadha wa kadha. Kitu kile kinachokupa raha, furaha ya moyoni ni nini? Unajiuliza mwenyewe, nini una kipi kinakufurahisha? Mtu anaweza akawa kanisani lakini afurahii kuwepo kanisani. Sio kitu kinachompa furaha, sio kitu anachotafuta kwenye maisha yake. Yumo kwenye wokovu, anaonekana anaenda kwenye wokovu, lakini hana furaha na ule wokovu. Naongea na watu, hana furaha na, yumo tu kwenye wokovu lakini hana furaha nao. Yumo kwenye uchungaji, ni mchungaji lakini hana furaha na ule uchungaji. Yumo tu anaitwa mama askofu lakini hana furaha na ile kazi aliyopewa. Hata kuitwa jina mama askofu alimfurahishi sana, kuitwa mama mchungaji afurahi sana, kuitwa mchungaji afurahi sana. Wakati mwingine anasema ningelijua nisingeliingia kwenye uchungaji, kwenye ulokole ningelijua nisingekuwa mlokole. Sasa hivi hata nikiacha ulokole bado watu mtaani wananihitaji. Inaniharibia sana. Shalom, inaniharibia sana. Afurahii akiimba naimba, lakini hana furaha na uimbaji. Yupo tu anapiga kinanda, hana furaha na kinanda. Yumo kanisani lakini sio kitu kinachomfurahisha. Kwa hiyo ni mchungaji lakini afurahishwi na ile kazi ya uchungaji, afurahishwi na ile huduma anayoifanya, afurahishwi na wokovu aliyoupata. Anajuta hata wakati mwingine kimya kimya, kwa nini aliokoka mapema, angejua angesubiri kidogo. Wako watu wa namna hiyo. Wako watu wanatembea kanisani, wamo kanisani, wanasali kila ibada, lakini hawana furaha na wokovu wao, hawana furaha na imani walioipokea, hawaoni fahari kumtumikia Mungu. Biblia inatuagiza hapa tufurahi, tena tufurahi katika Bwana. Amen. Mungu anataka ukiokoka ujue thamani ya wokovu ulio nao. Ujionee fahari kuokoka, ujivunie kuokoka. Mimi ukinifunua hapa moyoni nafurahia mimi kufundisha watu. Yaani ni kitu kinatoka, ndio furaha yangu. Siwezi kufanya kazi nyingine nikafurahi, lakini furaha yangu ni kuhubiri, ni kuwasaidia watu. Ndio maana hata ukinitukana wewe, mimi sihangaiki na wewe. Ukiniita Freemason, sihangaiki na wewe. Ukiniita majina yoyote, haya havipenyi, there is no room. Yani sina chumba cha matatizo.
Nina chumba cha furaha katika jina la Yesu. Amen. Amen. Keti kidogo. Anafurahia. Mimi ukinipasua mimi moyoni mwangu, na Mungu anajua ni shahidi, mimi furaha yangu ni kutumika tu. Siwezi kufanya kazi nyingine nikasikia raha. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa namwambia Mungu, nataka nifanye kazi hii, nataka nifanye hivi, nifundishe watu hivi. Nilianza kufundisha nikiwa mdogo kabisa. Naona fahari, nafurahia. Kwa hiyo hata Mungu aliponiita kwenye huduma hii sijuti hata kidogo. Na siwezi kuacha kazi hii nikaenda kuwa diwani, kugombea ubunge. Hapana, sina wazo, sina fikra. Havinifurahishi vitu vingine vyote, kilimo, sijui bata, sijui nini, fuga nguruwe. Mimi nafurahishwa na kuhubiri injili tu. Kwa hiyo napomtumikia Mungu mimi naona fahari. Ninapopata shida za watu sinalamiki. Mungu, watu wananitukana, huduma hii ni ngumu sana. Watu wanasema hivi na vile, silalamiki. Wala sije kupeleka maombi kwa Mungu anipunguzie watu kunisema. Namwambia Mungu, ongeza adhabu, ongeza matatizo, kwa sababu umenitengeneza ili niamudu hayo katika jina la Yesu. Furaha ukiokoka kweli mwanangu, ukiwa umeokoka, jamani, wokovu ni kitu kingine. Unakupa furaha. Ukiona unaokoka unapata shida, rudi msalabani. Ukiona uone fahari kazini kwako, ufurahii watu wakuite mlokole, rudi msalabani, au umerudi nyuma. Ukiona ufurahii watu ndugu zako wajue, ofisini wajue, nyumbani kwako wajue kwamba mimi ni mlokole. Hata kama wanakucheka haikusaidii, haingii moyoni mwako. Unaona fahari tu, unajisikia sawa tu, mlokole, yes. Unaona fahari tu. Lakini wako watu hawaoni fahari na wokovu wao, wanaenda wanauficha. Naomba niokoke kanisani, nyumbani watu wasijue, ofisini watu wasijue. Huo sio wokovu. Wokovu ni kuwasha taa na kuiweka juu ya kiango katika jina la Yesu. Biblia inatutaka tufurahi, tuenjoy. Yaani hatukubali mtu yote atunyang'anye hiki kitu cha wokovu. Tunakipigania, tunakishindania. Mshike jirani yako muulize, wewe unafurahishwa na nini mwenzangu? Anafurahishwa na nini? Maovu. Ah, wokovu. Angalia wenzetu walifurahishwa sana na utumishi na utendakazi. Mtu namna hii akishafurahishwa na wokovu, huwezi kumtoa kumpeleka kwenye vitu vingine akakubali. Huwezi kumngoa kwa bunduki, sijui kwa nini, yuko radhi afie huko kwenye imani hiyo, kwa sababu ndio fahari yake. Mtu anayefurahia wokovu utamuona tu, hata akija kanisani anaimba, akianza kuimba utaona yes. Akisimama kuimba kwaya anacheka, anaimba kwa hisia. Akikaa chini akasikia neno, unaona linapenya mpaka moyoni. Utasikia makofi, vigelegele, haleluya, yes. Ndio anaona fahari muda wote kushinda nyumbani mwa, asikii njaa, asikii usingizi, anaona fahari tu. Na hata ukimaliza ibada mapema anasikitika, sasa nitoke hapa niende wapi tena? Mbona neno limeisha mapema? Aliyerudi nyuma, aliyechoka, yani neno aliingia ni kusinzia ibada mwanzo mpaka mwisho. Neno lote alimfurahisha, hakuna kinachomfurahisha, ila akienda yeye furaha yake ni mchumba wake aliyoko upande wa pili, akimtazama tu ndio fahari yake. Mwingine mume wake tu ndio fahari yake, anamchunga wakati wote. Mke wake ndio fahari yake. Mwingine watoto wake, mtoto ndio anampa furaha. Yuko kwenye ibada anacheka na mtoto, shi, shi, shi. Anachezesha na mtoto, neno lile linapita mpaka linaisha, yuko anafurahia mtoto wake. Ndicho kinachokupa furaha tu mtoto. Watu waliookoka wanaona fahari kumtumikia Bwana. Ikiwa umezaliwa katika roho, utaonekana tu kwenye ibada. Huyu dada akimwambia omba, unaona mezama, unaona mezama, unasikia yes.
Ana maneno yanamtoka kama amemeza memory card. Bwana onekana, Bwana shuka, Bwana tembea katikati yako Bwana, kama ulivyotembea nyakati za Musa. Tuliona Mungu gawana bahari ya Shamu, tuliona Mungu ikiwapiga Waamaleki, tuliona Mungu ulipenya ukawalitisha watumishi wako nchi ya Kanaani iliyojaa asali na maziwa. No matter wamekutana na vita, lakini walishinda. We Mungu hujabadilika. Mungu wa Musa uko leo, Mungu wa Yoshua uko leo, Mungu wa Ibrahimu uko leo. Una Amen. Yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu. Mstari wa ngapi? Wa 8. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua nani? Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake niko sawa sawa, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Hawa ni wenzetu hawa, furaha yao ni hiyo tu, wanaona fahari kumjua Yesu, wakihesabu mambo mengine yote kuwa kama mavi, hasara. Hebu nirudie, lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu, tuseme wote, lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Rudia, kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote. Rudia, nayahesabu mambo yote kuwa, niko mstari wa ngapi? Kwa ajili ya uzuri wa usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Jamani, mnayaelewa haya? Mnayaelewa haya? Huyu anaona mambo yote. Sisi walokole wa leo wanaona hasara kuokoka. Wanatamani wigi, wanatamani mikorogo, wanatamani uzinzi, wanatamani ulevi, wanatamani maisha yale mabovu ya zamani, na hata hawana furaha na imani yao. Huyu anasema nahesabu mambo yote kuwa kama mavi yananuka. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo Bwana wangu. Yaani anafurahia kabisa. Bwana asifiwe. Leo tunasema Bwana asifiwe tu, lakini hatuna furaha na wokovu wetu. Wenzetu hawakuwa hivyo. Walifurahia kazi ya Bwana, walifurahia utumishi. Tukiambiwa tunaenda Bumbire kuhubiri, kuna watu wanaogopa maji eti wasife. Kama nikienda kwenye bahari mtumbwi unaweza ukapinduka nikafa. Yesu anashinda kukua ukiwa nchi kavu. Kinamshinda nini? Yesu ana askari wengi kila mahali. Nyuki ni askari, nyoka ni askari, mawe ni askari, udongo uliokanyaga ni askari, miti ni askari, nguzo kama hizo ni askari. Akimtuma tu yoyote, ogopa mtu anayeongea na miti na mawe yanamsikia. Anayeongea na maji, huyu sio mtu wa kawaida. Amina. Mungu asubiri eti mpaka uende baharini ndio akuulie. Anashindwa kukua hapo. Unakufa hapo hapo. Ulipolala hapo kwenye usukani wa gari yako, unaweza usiamke. Kitanda ulichokipanda alimwambia Beelzebuli, hutakishuka, utakufa. Unaweza kuamka asubuhi una uhai tena, amechukua uhai wake. Unakufa na hela zako mkononi, unakufa na bunduki yako, askari wanaikuta hapo, wanazikuta hapo hela. Unakufa na cheo chako.
Mheshimiwa waziri. Unakufa na cheo chako, mheshimiwa mbunge. Unakufa na uzuri wako. Bado kijana mbichi, ndo kwanza unaanza majivuno. Unakufa bado na uzuri wako.